Shikamoo mama mkuu.
Mama mkuu.
Marahaba.
Mama mkuu, kwa heshima kubwa nakupa pole kwa yote ambayo umeyapitia. Nimekuandalia maji ya kuoga, sabuni na dodoki. Mpaka muda huu tunavyozungumza viko bafuni. Hapo ulipo unanuka kila aina ya harufu na hata sisi tunazisikia.
Kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unaamini kwamba mamake na KIPESILE ameyakanyaga kwa kiasi kikubwa pale ambapo amemwambia babake na KIPESILE kwamba yeye ndiye aliyemuua babake mzazi na KIPESILE, basi bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho, mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza hapa hivi. Sasa mamake na KIPESILE bwana ameyakanyaga sana baada ya kumtishia babake mdogo na KIPESILE na kumwambia kwamba ahakikishe anamshawishi KIPESILE mpaka atakapokuja kumkubalia kwamba yeye anarudi kwenye uchawi, kwa sababu KIPESILE tayari alikuwa ameshaahirisha yeye kuwa mshirikina, alikuwa anaelekea kabisa kwenda yeye kuokoka na kuwa mtoto mzuri kabisa. Na ushauri huu KIPESILE aliupata kutoka kwa babake mdogo kwamba ni vizuri yeye akaacha uchawi kwa ajili ya future yake ya baadaye. Lakini mamake na KIPESILE yeye amekasirika sana kwa sababu anaona kama babake mdogo KIPESILE ndiye anayemdanganya mwanae kwamba aache uchawi, na amemuibukia huko kwa nyumbani kwake na kumwambia leo nimekuja kujitambulisha rasmi kwamba mimi ni mchawi. Lakini pia akamtaka babake mdogo na KIPESILE amshawishi KIPESILE arudi kuwa mchawi, yani amshawishi KIPESILE asiache uchawi. Babake mdogo na KIPESILE amehuzunika sana baada ya kusikia kwamba kakake aliuawa na shemeji yake. Taarifa hii imemuumiza sana babake mdogo na KIPESILE. Lakini pia muda huo huo KIPESILE naye akasikia kwamba babake aliuawa na mamake. Taarifa hii ilikuwa ni ngeni kwa KIPESILE kwamba babake aliuawa na mamake, lakini alipokuja kuisikia KIPESILE ameumia sana. KIPESILE amevurugwa sana baada ya kusikia taarifa hii, na sidhani atakwenda kumfanya nini mamake baada ya kusikia taarifa ya kwamba babake mzazi ameuawa na mamake. Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani KIPESILE atakwenda kumfanya nini mama yake baada ya kusikia kwamba mamake mzazi ndiye aliyehusika na kifo cha baba yake? Comment yako kuhusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini la muhimu tu naomba unisaidie kusubscribe kama ulikuwa huja subscribe, lakini pia hakikisha umeshare, umecomment na umelike. Shabiki yangu mimi nakuthamini sana na nathamini sana uwepo wako, nathamini sana support yako. Endelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa movie hii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.